Nyimbo huvuta pesa, nyimbo huvuta utajiri, nyimbo huvuta, yani hukuondoa katika lindi la huzuni, katika lindi la mawazo na kukupeleka katika ulimwengu mwingine kabisa, ulimwengu wa burudani. Mtazamaji wangu, jaribu kuchunguza hata wanamuziki wengi. Unakuta kabla hajaanza kuimba nyimbo au kuimba muziki, alikuwa na maisha ya kawaida sana, pengine ya hali ya chini sana, lakini anapoanza kuimba anakuwa tajiri, anatajirika. Nyewe wenyewe mnawaona hata hapa nchini kwetu kuna wanamuziki ambao mnawajua kabisa, lakini leo nitazungumzia nyimbo za dini. Unawezaje kuvuta pesa, kuvuta utajiri, kuvuta baraka, kuvuta watu wazuri kwa kutumia nyimbo? Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika energy iliyoko ndani yangu na ninaamini katika nguvu za asili. Tumeumbwa kwa udongo, tumeumbwa kwa asili ya Mungu. Mungu alitamka neno, lakini leo nitazungumzia habari ya nyimbo. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, amini katika jina la Yesu Kristo, amini katika dini yako. Kwa wewe ambaye ni Muislamu, amini katika dini yako, na kwa wewe ambaye ni Muhindi, amini katika dini yako. Sasa unawezaje kuvuta pesa kwa kutumia nyimbo? Unachotakiwa kufanya ni amka saa 6 kamili usiku. Mara nyingi saa 6 kamili usiku huwa ndio muda mzuri zaidi kwa ajili ya kumanifest, kwa ajili ya kudhihirisha, kwa ajili ya kutamka, kwa ajili ya kuumba. Uumbaji unatoka ndani ya mwili wako, ndani ya akili yako, ndani ya roho yako. Amka saa 6 usiku, sali. Kama ni Mkristo, sali sala ya Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hivyo kama ni Muislamu, sali kwa dini yako. Kama ni Muhindi, sali. Sali kama dakika 5 hivi, halafu imba. Mimi binafsi huwa napenda sana kutumia tenzi za rohoni, nyimbo za tenzi za rohoni. Wakristo mtanielewa. Ama ukienda bookshop yoyote uliza nyimbo za tenzi za rohoni. Imba nyimbo 7. Namba 7 ni ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Saa 6 kamili usiku imba nyimbo 7. Na mara nyingi watu wanaopenda kuamka saa 6 usiku ndio wenye mafanikio makubwa. Matajiri huwa walali usiku. Ukishamaliza kuimba nyimbo zako 7, sali kwa dini yako yoyote. Sali kama dakika 30 hivi. Muombe Mwenyezi Mungu, muombe chochote unachojisikia kutamka. Halafu ukishamaliza kusali kwa muda wa nusu saa mpaka lisali moja, itategemea na energy ulionayo. Mimi binafsi naweza kusali masaa 4 bila kupumzika, lakini dakika 30 tu zinakutosha kwa yule ambaye sio mzoefu. Ukishamaliza kusali, piga magoti, sujudu. Ukishasujudu hakikisha hili paji la uso linagusa chini ardhi. Ardhi huwa inasikia. Hili somo la ardhi nitakuja siku nyingine. Halafu kama huwezi kupiga magoti, labda afya yako ni mbovu, lala chini. Ulalie tumbo, kifudifudi. Halafu weka hili paji kwenye ardhi, halafu tamka. Amrisha ardhi ifungue baraka kwa ajili yako. Amrisha ulimwengu ufungue baraka kwa ajili yako, kwa sababu ulimwengu wote uko juu ya ardhi. Iwe ni maji, iwe ni milima, iwe mito, kila kitu, iwe miti, kiko juu ya ardhi. Kwa hiyo ardhi ina uwezo wa kukubariki au kukulaani. Sasa unachotakiwa kufanya, kwa sababu usiku huo unakuwa umeshasali dakika 30, tamka baraka. Amrisha mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, ardhi na mbingu zifunguke kwa ajili yako. Amrisha nguvu ya upepo, amrisha nguvu ya jua, amrisha nguvu ya radi, nguvu za moto zifunguke kwa ajili yako. Watoto wako. Na unajua hata unapokuwa na watoto, usipowabariki au kuwanenea mabaya, unashangaa mtoto anaenda kazini anapata mikosi. Lakini unachotakiwa wewe kama mzazi au wewe utamke kwa ndani ya ardhi, tamka mara 7. Naita fedha, naita dhahabu, naita baraka, naita upendeleo. Amrisha mashariki, magharibi, tuma jeshi la malaika. Kuna malaika wanaotutumikia sisi. Amrisha malaika wako waende mashariki, magharibi na kaskazini. Kisha tamka mara 7 au kwa kadi hata kama ni dakika 10, tamka halafu nyanyuka. Baada ya kunyanyuka, shukuru Mungu kwamba asante Mungu, napokea na amrisha udhihirike katika ulimwengu wa kimwili, manifest. Asante Mungu napokea, asante Mungu napokea, tamka mara 7. Halafu rudia tena kuimba nyimbo 7.
Mimi ni Mkristo, wanatumia tenzi za rohoni. Kama wewe ni Muislamu, tumia nyimbo za dhehebu lako. Kama wewe ni Muhindi, yoyote yule, tumia nyimbo za dhehebu lako, lakini ziwe ni nyimbo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakaa ndani yetu. Tuna uwezo wa kumanifest, wa kudhihirisha, kutamka vitu vitokee. Halafu ukishamaliza kuimba nyimbo 7 asubuhi, kwanza wakati unaanza kusali uwe at least na sadaka, hata kama wewe una pesa ya kutosha, hata kama ni shilingi 200 200 au 100 100, uwe nazo kama 500 hivi au 1000, yeah. Halafu wakati unasali zile sadaka ziwe mbele yako, halafu chukua zile sadaka baada ya kumaliza sasa kuimba mara ya pili nyimbo, baada ya kumaliza kusali na kusujudu, asubuhi nenda ukawape watoto au watu maskini. Ukikosa hao watu, wewe tembea tu hata njiani, dondosha moja moja, atakayeokota basi hiyo ndio sadaka yako ambayo utakuwa umetoa. Na kuhakikishia utaona miujiza ndani ya masaa 24. Na ukifanya mfululizo kwa muda wa siku 9 au siku 7, au unaweza kufanya kama mazoea yako, utaona baraka kubwa sana. Na mimi naitwa Tabibu Lois, tabibu wa tiba mbadala. Ninaamini katika home remedies, tiba za nyumbani. Ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini energy, nishati iliyoko ndani yangu. Ninaamini kwamba dunia hii yote iliumbwa kwa mtu alianza akafikiria. Nikupe mfano mdogo, labda unataka kujenga nyumba, ni lazima utafikiria. Utafikiria kununua kiwanja, utafikiria kuchora ramani, utafikiria kuita fundi, na baadaye fundi ukishampa ramani anajenga. Na katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Fikiria, amini, fanya kitendo. Kama hapa nimekupa kitendo cha kusujudu na kuimba, halafu shukuru, halafu dhihirisha, manifest, amrisha vitu vitokee, halafu umemaliza. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Vidonda vya tumbo huwa vina kawaida ya kuuma kwenye chemba moyo hapa. Ukila maharage, ukila dagaa, ukila vitu vyenye asidi, limao, pilipili, tumbo linauma kama linawaka moto. Na wakati mwingine kunakuwa na kiungulia. Na kutibu kwa wiki 2 unapona, unakula kila kitu. Natibu uvimbe wa kizazi, fibroids, kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja, uvimbe wa sentimita 5 mpaka 7 bila upasuaji. Kwa wewe ambaye uliyeko mbali na mimi, nenda hospitali iliyo karibu yako. Lakini ikishindikana, basi tafadhali nione. Kunakuwa na ugumba, kunakuwa na vivimbe katika vifuko vya mayai, mirija kuziba, chango, zote tunatibu kwa muda wa wiki 4, unapona kabisa. Na ukimaliza kutumia dozi yetu, kapime popote, kipimo cha ultrasound. Lakini tunatibu magonjwa sugu ya PID, magonjwa ya zinaa, magonjwa ya UTI, UTI sugu zile kwa muda wa wiki 1. Tunatibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee kwa muda wa wiki 4. Dozi ya uvimbe wa tezi dume na ya fibroids, uvimbe wa kizazi zinafanana. Tunazo dawa za pressure kwa mtu ambaye pressure inakusumbua sana. Pressure iko juu kuanzia 160 na kupanda juu. Unatumia dozi yangu kwa siku 30, mwezi mmoja. Dawa ya kunywa, na tunakupa na mazoezi kidogo. Unakunywa huko unafanya mazoezi kidogo, na unaruhusiwa kupima kila wiki popote. Unatumia dozi yangu kwa muda wa siku 30, pressure inashuka, inakaa normal kabisa. Na ili isirudi, unatakiwa kufanya sana mazoezi. Na kwa wewe ambaye pressure iko juu sana mpaka imepanua moyo, dozi ya moyo mpana tunatumia kwa muda wa wiki 2, moyo uliosababishwa na pressure. Alafu kwa wewe ambao umepigwa stroke, kiharusi, unakuta mtu una paralyze upande mmoja kwa sababu ya pressure na moyo, tunatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Hata kama ulikuwa umelala, huwezi kufanya chochote. Cha msingi tu uwe na mtu wa kukusimamia, kukuchua na kukupa dawa. Na tunazo dawa, tunarekebisha kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa wale wagonjwa wa kisukari, unakuta sukari iko juu. Mtazamaji wangu, hakuna ugonjwa mbaya kama sukari. Sukari inaozesha mwili, inaozesha macho. Nimeshuhudia watu wakikatwa viungo, wakikatwa miguu kwa sababu ya kisukari. Tunazo dawa za kushusha sukari, inakaa normal. Na kwa hiyo ambaye hujaanza kabisa kutumia dawa zozote, ukianzia kwangu moja kwa moja, naishusha sukari ndani ya mwezi mmoja, inakaa normal na utafurahia ulimwengu wa afya. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Na kwa wale ambao unakuta macho yameathiriwa na mionzi ama upepo, kunakuwa na vinyama fulani vinaota hapa kuelekea hapa kwenye mboni nyeusi, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4, unapona kabisa. Tunazo dawa za meno, Tunazo dawa za pumu, asthma, kifua kubana, mafua sugu na kikohozi sugu. Asthma tunatibu kwa wiki 3. Unapona hata kama kifua kinabana, kifua kinaachia. Tunazo dawa za uric acid, magoti, mifupa, unatumia kwa wiki 3. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini, ila uje kabla figo haijaferi au ini halijaferi. Tunazo dawa za kusafisha, unatumia kwa muda wa wiki 2, zinarudi kawaida. Na tunatibu magonjwa mbalimbali kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Mwezi mmoja mpaka miezi miwili, basi inatosha kabisa kwa kutumia dawa zetu. Na kwa wewe ambaye nafsi yako inateseka, ninavyosema nafsi yako inateseka, una majaribu yanayoumiza roho, yeah. Pengine una vurugu za familia, yeah. Vurugu za watoto, vurugu za ndoa, kesi, mitihani mbalimbali ya dunia. Tunazo dawa, tunasoma dua za novena. Mtazamaji wangu, tunasoma dua za novena kwa muda wa wiki 9 au siku 9, sorry, siku 9. Dua za novena. Dua za novena ziliandikwa na watawa wa Katoliki. Ziliandikwa na watawa wa Katoliki na mimi binafsi zimeshanisaidia sana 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 sana. Na dua hizi mara nyingi huwa ninazisoma bila kula kwa muda wa siku 9. Kwa wewe ambaye unaweza ukasoma hata nyumbani, unaweza ukafanya hivyo pia, lakini lazima uwe, yani uchekiwe afya yako, uwe hauna vidonda vya tumbo, uwe na uzito wa kutosha. Na mara nyingi kabla ya kusoma dua ya novena lazima ujiandae wiki moja kabla kwa kula vizuri. Hakikisha hauna vidonda vya tumbo, hakikisha hauna presha ya kushuka. Lakini kwa wewe ambaye umeshasoma dua za kila aina, tafadhali nakusihi sana nishirikishe. Dua za novena ni msaada wetu wakati wa huzuni, wakati wa furaha, wakati wa kupata, wakati wa kukosa. Una majaribu mbalimbali, mtu anakusumbua, mtu anavuruga biashara yako. Na nikukumbushe tu kwamba tunasoma dua za novena za Katoliki kwa muda wa siku 9. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Katoliki. Kama umeshindikana kabisa, basi nishirikishe. Unakuja ofisini kwangu, tunasoma dua kwa muda wa siku 9, basi halafu subiria nguvu za Mwenyezi Mungu. Nikukumbushe pia kwa ile kipindi wakati naanza nimesema kwamba maombi ya saa 6 usiku huvuta pesa, huvuta baraka, huvuta kukubalika. Yanapendeza zaidi ukifanyia ofisini kwako, iwe dukani kwako, ofisini kwako. Lakini kama huna ofisi, basi uwe nyumbani, lakini uwe sehemu iliyotulia ambayo haina vurugu wala makelele. Asante kwa kunitazama. Naitwa Tabibu Lois. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. 0622 074 085, ama nambari yangu ya Vodacom ya 0767 61 30 33. Kwa hiyo ambayo uko nje ya nchi, anzia na code number. Code number ya nchi ni kujumlisha 255 plus 255. Asante kwa kunitazama. Bye.